Tumefika mbali, tunatamani kuvuka kiunzi cha pale tulipoishia. Unajua, ukitaka kupiga hatua upaswi kukurupuka, unapaswa raise standard kulingana na ulipoishia. Tulikuwa tunakwama, tunaishia kwenda shirikisho. 2016 18 tulikuwa tunapata wakati mgumu kuvuka kiunzi cha kwenda kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa bahati mbaya tena 2022 tukajikwaa tena, tukajikuta tumeangukia shirikisho. Tukasema sasa 2016, 18 na 20 tulikuwa tunakwama kwenye group stage peke yake. Sasa hivi tuvuke group stage. Tukavuka group stage tukafika quarter final. Kwa sababu tulikuwa na kikosi bora na imara, tukaenda paka finali. Kwa hiyo tukawa tumeaccomplish within one season, kwa sababu plan yetu ilikuwa tuvuke group stage, tuvuke twende mabingwa, haikuwezekana. Tukaheshimu waliotutoa ni El Hilal, one of the best club in Africa. Huwezi kushangaa na utajisikia vibaya, lakini hutojutia. Unajua kuna tofauti ya kujutia na kujisikia vibaya. Kwa hiyo tukaplani tufanye vizuri kwenye Confederation Cup. Yes, tukafanikiwa. Mwaka jana tukasema tusiishie tena pale tulipokwama mwaka uliopita. Tukasema tuende. Tulivyoenda tukafanikiwa. That ilikuwa kwanza ajenda yetu namba 1 ya kuingia group stage, tulifanikiwa. Unapokuwa kwenye kutafuta, umekuja hapa kwa Tron Motors, umeambiwa bana, wewe unataka gari gani? Mimi nataka Nissan Dualis milioni 18 au milioni 20. Ukaambiwa lakini unaweza ukapata gari nzuri kwa bei hiyo hiyo, ongeza tu hela kidogo, milioni 2, milioni 3. Lakini unaweza tukalipa kidogo. Akasema kumbe naweza nika raise bar. Kwa hiyo una raise, unachukua gari nzuri kuliko hiyo ambayo ulitegemea. Kwa wakati tumeingia group stage, plan yetu ilikuwa ni quarter final, I mean kwa group stage, lakini baadaye tukaona we can raise bar kuingia kwenye quarter final. Tukaingia, tukafika quarter final pale, tukakutana na bei ikawa ngumu kidogo. Bei ilikuwa ni ngumu, ilikuwa lazima upambane. Na aliyekuwa na bei nzuri alifanikiwa, na maanisha kwa maana Mamelodi Sundowns akaingia, tukakwama. Kwa mwaka huu tunataka tuingie group stage, lakini tuvuke pale kwenye robo finali ambapo tulikwama. Tukifika nusu finali, ikitokea tunapata bonus nyingine zaidi ya kwenda final, that's fine. Lakini kwetu sisi haswa ni kushiriki kadiri iwezekanavyo katika mashindano ya kimataifa. Sisi hatukurupuki na hatuna pupa. Tunaamini kila kitu ni mchakato.
Umemtaja sana Azizi hapa. Mzee wetu Magoma anasema amesajili.
Mimi nashauri jambo. Nilichokuja kugundua katika maisha, ukiwa kijana mdogo, omba sana Mungu akujalie uijue karama yako mapema. Ukiwa kijana mdogo. Hii itakusaidia kupunguza majuto unapozeeka, kupunguza kuchukia waliofanikiwa unapozeeka, kupunguza msongo wa mawazo unapozeeka, kupunguza magonjwa ambayo yanatokana na msongo wa mawazo ukizeeka.
Mtu akidai haki yake ana msongo wa mawazo
Sasa hujanielewa, kijue kipaji chako ili ukitumie vizuri.
mapema.
Huyu alomtaja, nimeangalia interview zake nyingi,
Mzee Magoma
nimegundua ni content creator mzuri sana.
content,
Creator. Mimi ningemshauri Koi Mzungu wa Cheka Tu au nani yule wa Tubaki, MC Kisore na wenzake na kina Munga. Wako wazee ambao pia bado wanao nafasi ya kutimiza vipaji vyao vya uchekeshaji.
lakini ana stakabadhi zake. Kwa hiyo amechekesha mahakamani,
Nasema nimeangalia mtandaoni, mimi sijui alienda mahakamani kufanya nini. Mimi naongelea ninachokiona mtandaoni.
ila taarifa unazo.
Yaani ninachoona mtandaoni ni content creator mzuri.
Mahakama ya Kisutu imesema,
Mahakama ya Kisutu, uzuri huyo jambo lilishaongelewa na Simon Patrick, na ni senior kwangu na ndio msemaji wa taasisi.
na wewe ni mwanasheria.
Sasa mimi sipaswi kwenda kuongea pale senior anapoongea. Alipoishia senior pale pale ndio tunaendelea sisi. Mawakili, wanasheria lazima tuheshimu mamlaka na maamuzi ya mahakama. Na inapotokea mwanasheria anatoa statement on behalf of taasisi, mimi siwezi kuja kucomment. Sasa mimi na comment ninachokiona mtandaoni.
Okay.
Nimegundua yule mzee Content zake mtandaoni ni nzuri, anavaa ukimpa show ya comedy show, stand up comedy, anaweza kachekesha vizuri. Na angejua hiki kipaji chake mapema, angekuwa mbali sana.
Ukipima kama mwanasheria ana hoja.
Angekuwa na hoja, Yanga isingefanya press conference.
Press conference imeomba mapitio.
Ndio maana nikasema, ndio maana huwezi kuomba mapitio kama umeona hoja.
Hamjakanusha.
Mimi nasema yule mzee kumaini naye kwenye content.
Mjakanusha.
Kwenye content. Ni comedian mzuri sana nilivyoona anavyoongea. Fantastic.
Lakini ile pressure anayowapiga sasa hivi imeshuka hizi siku mbili tatu.
Kimsingi wakati fulani wanasemaga there is no bad PR, eh? Lakini we don't look for such kind of PR.
Okay.
Na that's why ndo maana uliona Simon aliongea na klabu ilishaongea. Na katika vitu ambavyo mimi pia sipendi kuvifanya kwa sababu ni jambo lilikuwa kisheria, ni kudiscuss jambo ambalo limejadiliwa na wasomi wenzangu katika platform sahihi, alafu mimi kuja kuanza kulirudia. Na ni kama Simon Patrick au mahakama Kisutu haikufanya jambo ambalo lilikuwa sahihi. Kwa mimi, kwa sababu ya ethics za profession ambayo nimesomea, huwa naliacha wale wasomi ambao wameliongelea kulifanyia kazi libaki kama lilivyo, lifanywe kazi.
Profession.
Mimi nasisitiza kwenye content creation,
Na wewe ni mkuu wa dijitali.
na mimi mambo haya ndio mambo yangu.
Huoni anafaa pale kitengo?
Ndio maana nikasema sasa sisi Yanga ikianzisha comedy show nitamfikiria.
Utampa kitengo.
Nitamfikiria. Ana punch nzuri sana za nanili. Yeah. Yaani afu unajua comedy show ni kipaji. Ni kipaji kwa watu wengi tu hawajui kuvitumia vipaji vyao. Watu wengi hawajui. Unless nje niulize wazee wenzake sasa. Enzi zake alikuwa ni mtu wa hivyo wa kuchekesha?
Okay.
Inawezekana. Inawezekana kuwa na kipaji kizuri.
Kuna watu wako pre-season Egypt. Tathmini yako ndogo tu kwa haraka, tutoe sasa nafasi yako Yanga kama mchambuzi, ushawahi kupita kwenye madawati ya uchambuzi.
Wale nanili, wale marasta. Sasa unaendaje pre-season unakaa siku 4 hujacheza mechi? Sema utakufanya nini?
Nyinyi mmekaa pre-season siku 10 kabla ya mechi yenu ya leo.
Pre-season tumeingia juzi, tulikuwa kambini Afrika. Ndio timu imeingia sisi, ndio tumetoka tumeenda kusafiri tumeenda kucheza huko. Sisi nafikiri ni kwa sababu timu ilikuwa bado hawajajiunga. Tulikuwa tujaanza kuingia kambini wachezaji wote. Kwa tukaanza mazoezi siku mbili tatu zile na ni Afrika pale. Sasa tofauti ya sisi na unayesafiri sasa. Yaani
Wale wamefanya.
wale wamefanya. Sisi ngoja hujanielewa. Unapokuwa na pre-season ukasafiri within a short period of time tunategemea upate mechi katika eneo husika. Lakini nachoamini mimi sio kwamba hawajapata mechi. Mimi na uhakika wamecheza mechi
Hizo za kiintelijensia. Na kiintelijensia tumeambiwa kuna 6. Wewe 6 umeziona?
6, ndio nilichokisikia.
6?
6-2 ilikuwa
Wewe.
6-2. 6-2 kama sikose 6-2 na wale jamaa. Afu wakaambiana bana msitangaze, msiseme imepanda imeshuka. Kumbe sisi tuna watu wetu kule.
Nyinyi?
Tuna watu wetu kule. Wakatupa taarifa. Kuna vijana wamekuja hapa. Ehe, wako wakoje? Unajua kule pre-season inaenda timu nyingi nyingi. Umeona? Kuna kipindi Azam waliwahi kwendaga pia kule mji wa Eljuna. Kwa nikauliza wako akaniambia sasa sijui, sina uhakika kama ni timu au ni bendi ya mziki wa reggae. Nikauliza nini? Akaniambia kuna watu hapa wana rasta. Wamekuja huku. Walikuwa wacheza hapa, wamekula sita. Si afu sita unajua Kiarabu eh? Kwa hiyo ni rahisi sana neno sita Mswahili kulielewa. Kwa hiyo Arabu anasema alhamdulillah sita. Kwa hiyo ndo jamaa akasikia. Tamam tamam yalla sita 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 mbili inaitwaje? Usio wahid sio ni nini? Jamaa alisikia kabisa sita.
6.
Hey. Tuuliza nini ale rasta?
Na mkasikia kabisa hamsa 6.
Sita, hamsa hamsa wahid, yani sita, tano sita, tano ongeza moja. Hamsa wahid, yani hamna namna unakwepa ile tano. Hamsa wahid. Yani tano jumlisha moja ni sita.
Tarehe 8.
Atakufa mtu. Na wataeleza ukweli. Wataeleza kwamba Chama ameondoka au walishindwa asibaki.
Ukweli.
Wataeleza.
Chama ameondoka au wameshindwa kumbakiza.